Amesema swala lake katika masala ya ndoa, na anasema mume alitundika talaka, akamwambia mke wake, ukenda harusini ndiyo talaka yako. Maanake harusi hizi zilivyo hivi, siku ukenda harusini ndiyo talaka yako. Mume akakaa akaona, kuna harusi ya dadangu, mtoto wake anaolewa, basi mke wangu. Akenda harusini, talaka imemfuata. Talaka ya kutundika huwezi kuichomoa. Unapomwambia ukenda, wajua kuna tofauti ya kitu kimoja hapa, nikifafanue vizuri. Harusi ni leo, ukamwambia ukitoka leo, leo ukitoka ukenda harusini, manake hii ya leo kwa leo. Lakini kuna ile ukenda harusini, manake lengo ni harusi yoyote siku yoyote. Jamani, tusidanganyane. Mimi nilikuwa sijasema si, akhi, sikiza, hii sheria si yangu wala hii sheria si yako. Hii sheria aliyoweka nani? Utakwenda kuchomwa wewe, usijidanganye, utakuja zini wewe. Kuna watu wallahi, kuna watu huzini na wake zao. Kivipi? Yani yeye alimwambia wazi wazi mkewe, kisha anakuja kwa shekhe kuongopea, kisha anasema shekhe aliniambia hajaachika. Shekhe akakufasiria neno lako wewe, unakuja kumwambia shekhe, shekhe, mimi nilimwambia mke wangu ukitoka nitakupa talaka, lakini sijampa. Shekhe atakufasiria madamu hujampa, kumbe wewe ushampa. Swala ulokuja kuuliza nyingine, shekhe kafasiri lile ulokuja kumuuliza, sio lile lilotokea baina wewe na mkeo. Sema shekhe amesema haina neno, haijapita. We utakwenda kula marungu. Sasa wewe umetundika talaka, umwambia mke wako ukenda, au kama mke wako ukitoka, ukizungumza, ukiingia kwenye mitandao. Na hii natamani wanaume wote waambie wake zao, manake hii mitandao jamani ni ya haribu watu. Mwambie ukiingia, siku ukiingia kwenye TikTok, siku ukiingia kwenye Facebook, siku ukiingia kwenye Instagram, siku ukiingia kwenye Twitter, ndio talaka yako. Kisha basi mke wangu mmekusamehe. Msamehe, lakini akiingia talaka anayo. Hakuna mwenye uwezo wa kuitungua ile talaka. Ukisha kuitundika ndio imebaki. Dawa mpe talaka ile itapotea. Sasa kama ni ya kwanza aketieda, au hata kama ni kufisahi, akienda kifisahi khalas, ile imeshatundika. Yaani unajua ukifisahi huwa hakuna hisabu za talaka. Ukienda ukadai mimi mume wangu nikadha haniangalii, mume akiulizwa kweli, ikafisahiwa ndo haya nimewachisha, taketi eda. Wataka kumuoa lazima mahari tena upya nini upya, imetunduka ile. Lakini maadamu mwaishi pamoja, siku akiingia kwenye mitandao imekula kwake. Nimesahau mume wangu aliniambia nikiingia kwenye mitandao. Umeingia kwenye mitandao. Sasa saa nyingine wengine hutumia ujanja, atakuja shoga yangu, hebu fungua TikTok hapo, hebu search. Sema asi mimi si simu yangu. Yule aliingia kwa amri ya nani? Yaani dini ya Mungu usiende kwa ujanja ujanja. Yaani amwambia shoga yake, shoga yangu hebu fungua TikTok, hebu ingia msachi fulani, hebu ingia hapo angalie ameandika nini. Mimi sikuingia. Jamani, dini ya Mungu haifanywi mchezo. Dini ya Mungu haifanywi michezo. Ukitundika talaka, hakikisha ikiwa muktadha alhali ni kama hiyo, mmekosana, mke wako atakwenda harusini, usende mke wangu nitakwenda, ukenda ndio talaka yako. Manake ukenda harusi hii ya leo, si ndio hiyo? Hii bila shaka yajulikana. Lakini imekuja mimi bwana, mimi sizipendi hizi harusi, shauri yako kama uzipendi, na mimi siwezi kukosa harusi. Basi nimekwambia kama wewe uzikosa harusi, ukenda harusi usiku utakao kwenda harusi ndio talaka yako. Siku akenda ndio, hata kama ni mamake. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu hapa? Manake hizi harusi nazo zina fitna, hizi harusi zina balaa, zina matatizo mingi harusi.
Yatosha matatizo ya israfu. Na ukitaka kujua familia zina matatizo, angalia gharama zinazotumika kwenye harusi. Yaani wewe mwanamume una akili timamu, nyi familia mna akili timamu, mutoe milioni kama 20 30 kwa dakika, kwa masaa matatu manne. Nyi mna akili kweli? Nyi familia nyinyi, hii familia ina matatizo. Hii familia yenyewe mwanzo ina matatizo. Kabla hii harusi haijafanyika, hii familia ina matatizo. Wewe familia vipi? Wewe una akili kiasi gani utumie milioni 20 kwa starehe ya masaa mawili au matatu au manne? Hebu kana mwenyewe ukae kwa fikra, natija yake ndiyo sherehe mumefanya holi fulani holi fulani, natija yake kisha katika maisha ya hawa wanafamilia ina natija gani? Ina impact gani? Hatujakatazwa kusherekea, lakini si tumekatazwa kutumia pesa kiholela holela. Ha? Wala tusrifu inna Allaha yuhibbul wala tubadhir tabdhira. Israfu ni kutumia kwenye halali na tabdhiri kutumia kwenye haramu. Wengine wakusanya yote mawili, ya msikitini tu ati halua, na ndani kuna sambusa, na ndani kuna sijui ni ya jamani, ni tu na si wanaume twapelekwa tu, tumekuwa sijui uume wetu uko kwenye nini. Kama ni ala punda wanatushinda. Uume rujula, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Uweze kutoa kilma jamani, Ngae tumeona ada ya wazee kwenye harusi, akdi nikahi kwa tolewa nini? Halua, tosha hiyo halua. Engeza labda tishu ya rangi, engeza. Maana wengine pia wanakufutia kwa tishu nyeupe ati ni israfu, ngoja ilete ya rangi. Lakini kuna wengine wazidishe hili, wazidishe hili, na mambo watu hushindana tu. Hawaangalii hospitali kuna wagonjwa watakutibiwa, kuna watoto watakusomeshwa, kuna.